Karibu sana sana katika kipindi chetu. Karibu sana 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 katika sehemu ya pili ya somo letu, katika sehemu ya pili ya somo letu ambalo tulikuwa tumelianza, na ni sehemu ya pili ya somo letu ambalo tulikuwa tumelianza. Karibu sana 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 sana, hongereni sana wote ambao mna show up. Somo letu la saba linasema mpango mmoja unaokupa chakula, kipato pamoja na uhuru. Mpango mmoja unaokupa kipato, chakula pamoja na uhuru. Nikaribisha sana katika somo letu. Karibu sana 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 sana. Somo letu la saba ambalo tunaliangalia linasema mpango mmoja unaokupa chakula, kipato na uhuru. Tulishaangalia part 1, sasa tunaelekea kwenye part 2. Na katika hii part 2 somo linasema mfumo wa kuaminika wa kipato na chakula nyumbani. Mfumo wa kuaminika wa kipato na chakula nyumbani. Kama mnanisikia, naomba nione kama mnanisikia. Na mitambo yangu kama inanipa mashaka kidogo, lakini nikisikia mnanisikia basi itanipa ujasiri zaidi wa kuendelea na somo letu hili ambalo liko mbele yetu. Naomba watu wachache mniambie kama mnanisikia, kama mnisikii, ili nijue naendelea vipi. Lakini somo ambalo tutaliangalia linasema mfumo wa kuaminika wa kipato na chakula nyumbani. Okay, nashukuru kwa kuwa mnanisikia. Okay, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, tunafurahia umekuwa sehemu ya jukwaa letu, na karibu sana. Nachoweza kukuahidi ni kwamba hautatoka kama ulivyoingia. Kwa kama ulikuwa unafuatia mambo yako mengi mengi mtandaoni, basi nafikiri stiki tu kwa muda ambao tutakuwa tunaelekeza, kuna kitu kitakusaidia kuweza kutoka hapo mahali ulipo na ukaboresha zaidi maisha yako. Na utaratibu wetu ni kwamba unaweza kuuliza swali lolote ambalo unajisikia kuuliza, lakini majibu huwa yanatolewa mwishoni. Huwa hatuwezi kutoa majibu wakati tunaendelea na darasa. Lakini pia kama uko interested kupata mawasiliano yetu, namba yetu ni 0761 825 808. Utahitaji hapo kwenye skrini. Sisi hatuhusiki na kuuza kuku ndugu yangu. Naona kuna mtu anauliza kuhusu mambo ya vifaranga. Sisi hatuuzagi bidhaa yote ya kuku, sisi hatuuzi. Sisi kazi yetu kubwa ni kufungua akili za watu wawe matajiri. Hivyo vitu vingine wanauza watu wengine, sisi hatuuzi. Okay, lakini jambo la msingi, jipe muda tufuatilie hapa, itakusaidia kuweza kupata jambo moja litakalokupa maisha mbele ya safari. Somo letu linasema mfumo wa kuaminika wa kipato na chakula nyumbani. Mfumo wa kuaminika wa kipato na chakula nyumbani. Katika somo hili hatuzungumzii tu miradi. Sitazungumzia tu miradi kama ambavyo tumekuwa tukielewa kwamba tunaanzisha mradi wa bustani, tunaanzisha mradi wa kuku. Sitazungumzia hivyo, lakini nataka tubadili mtazamo wa kuwa na viproject vingi vingi, lakini tutengeneze mfumo ambao unafanya miradi yote inakuwa kitu kimoja. Na nategemea kwamba nataka uwaze kitu kimoja kwamba namna gani ambavyo chakula na kipato vikatoka sehemu moja. Bustani zile zile ambazo zimekuwa zikikupatia mboga ya kula, kuku ambao wamekuwa wakikupatia mayai kawaida kabisa kwa ajili ya kula, tunawezaje tukapata chakula lakini pia tukapata kipato sehemu moja? Kwa hiyo somo hili linalenga zaidi kuwaza kuhusiana na uelewa wa kimfumo zaidi kuliko kuelewa kuhusu tu mradi. Hichi ndio nachotaka kiweze kukukaa kwenye ufahamu kwamba unaweza kuwa na ka project kako ka kuku, una ka project kako ka bustani, lakini nataka uwaze kimfumo zaidi. Uwaze kimfumo zaidi. Maana yake nini? Okay. Watu wengi wamekuwa wakifanya kazi nyingi lakini pesa haikai.
Yaani anafanya kazi nyingi lakini pesa haikai. Sasa issue ni ufahamu. Wanasema awareness is the mother of winning. Kwa namna moja au nyingine, kulingana na situation ambayo unapitia sasa hivi, sio mbaya ikiwa umegundua sio situation nzuri ambayo unatakiwa kupitia. Mtu anafanya kazi nyingi sana lakini hapati kitu, ana project kadhaa kadhaa hapo, lakini kipato hakiendani na ile nguvu, juhudi ambazo anawekeza. Sasa hoja yangu ya msingi ni kwamba tunachoenda kukizungumzia leo, tunataka uweze kupata ufahamu wa jinsi ya kuboresha, jinsi ya kufanya mradi wako kimkakati. Yaani kile ambacho unafanya, lakini nataka ukifanya kwa mkakati. Usikifanye tu kama, usiende kichwa kichwa, kwa lugha nyepesi naweza kusema hivyo. Kwa sababu familia haihitaji miradi mingi, inahitaji mfumo mmoja unaofanya kila siku, unaofanya kazi kila siku. Familia haihitaji kuwa na miradi mingi. Itakapofika wakati wake wa kuhitaji miradi mingi, ni ile miradi ambayo ina standard. Sio sifa kuwa ni mfanyabiashara mwenye kazi nyingi ambazo zinakupa stress. Kabla sijaja kwenye hili somo, nilikuwa nasikiliza audio ya huyu alikuwa anaelezea kitabu cha kinaitwa nini hiki kitabu? Inaitwa Millionaire Next Door, kitu kama hicho. Dakika za mwisho mwisho kabisa, yani wakati sasa nakuja kwenye somo. Sikuwa nimefocus kusikiliza, lakini nikawa nimekuwa bored, nitafuta kitu cha kunipa kidogo idea. Nikawasha hiyo audio. Hasa kwenye maelezo yake, nitarudia tena, lakini maelezo yake yalikuwa kama kuna watu ambao wanajionesha wana maisha. Yaani wanajionesha kwamba wanapambana sana na wana pesa, wana magari, wana manyumba, lakini show sana. Lakini kuna watu ambao wao ndio wanaita matajiri halisi, ambao wao hawahangaiki na showing, hawahangaiki na vitu vya kuonesha, ila wao wanajenga utajiri ambao ndio uhalisia, kitu kama hicho. Sasa point yangu ya msingi ni kwamba kuna tofauti kati ya kuonekana unapambana na uhalisia wenyewe wa matokeo ya mapambano. Sasa tofauti ni nini? Tofauti sio kile ambacho unafanya. Tofauti ni jinsi ulivyopaki. Tofauti ni jinsi ulivyokiweka kile kitu chako. Yaani hiyo ndio hoja yangu ya msingi. Najaribu kutafuta namna unielewe vile ambavyo nataka huko mbele yani tuteleze tu. Unajua tukishashindwa kuelewana hapa mwanzo, huko mbele tutapata shida tena. Sasa kwa lugha nyepesi ni kwamba kuna tofauti ya mradi na mfumo. Tunataka tuende level nyingine kidogo ya kufikiri. Kila mtu anaweza kufuga kuku. Kila mtu anaweza kuwa na bustani. Ukienda leo kwenye Google, kwenye sijui wapi wapi huko, sio mambo mapya ambayo tunazungumzia. Wala hatujashusha sisi kwenye mbingu yetu mambo ya bustani na mambo ya kuku. Yapo tu miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Ishu yetu sisi sio hiyo. Ishu yetu sisi ni tunawezaje kubadili ule mradi uwe mfumo. Yaani iko hivi. Mbona kuna watu wako proud na biashara zao? Mimi nakumbuka nimewahi kufanya biashara moja ambayo wale wenye hiyo biashara walikuwa wanatuaminisha kwamba hakuna mtu anaweza kafanikiwa kwenye biashara nyingine isipokuwa biashara yao. Okay, nilipokuwa machua, yani baada ya kuwa nimejitambua nikajua hamna kitu hapo, lakini ni namna tu ya kupenda biashara yako. Sijui kama ninachokiongea. Yaani ni namna tu ya kutengeneza mazingira ya kupenda biashara yako. Kwa sababu swali langu la mwisho lilikuwa kwamba kwa watu wote duniani ambao ni matajiri wamefanikiwa kwenye biashara, yaani hawakufanya biashara zingine? Jibu ni hapana. Nikajua hamna kitu hapo. Katika mapambano ya kuhangaika hangaika, unajua tena, fanye hiki ufanye hiki na nini, lakini mwisho wa siku ubaki sehemu yako. Sasa point yangu ya msingi ni kwamba inawezekanaje leo ukajivunia kwamba unafanya mradi wa kuku na bustani? Yaani inawezekanaje kwamba ukaenda mahali ukajiintroduce, mimi naitwa Ahazi, mimi ni gardener, mimi ni bwana bustani. Yaani nisione aibu, nisianze kujitafuta tafuta, sijui nijibebeshe bebeshe vitu vingine kuonekana kama jamaa anafanyaga kazi gani sijui. Yaani nawezaje kuwa proud na kazi ambayo nafanya? Kazi ambayo naweza nikamfundisha mtu yoyote nikamwambia hii kazi unaweza ukafanya na ukafanikiwa. Yaani inawezekanaje? Ndio mindset nayotaka uitoke nayo kwenye hili somo. Kipengele kilichopita tumesema hivi, naomba nirudie hii sentence kwa sababu ndio key ya somo lote lililopita. Yaani baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu, kila mtu anatamani kufanya ule mradi. Imagine watu wamekutembelea nyumbani kwako, wakaona kitu ambacho unafanya, wakasema da, I say jamaa, haya ndio maisha. Ulishawahi kusikia kitu cha namna? Si nikwambiaje unielewe rafiki yangu, I say da, huu utangulizi wangu mbona kama unakuwa hivyo? Yaani mtu amekutembelea akaona mambo unayofanya akasema sasa haya ndio maisha. Yaani tunasema jamaa amechoka huko, yaani hana sumeelewa maisha yanavyokuwa yanaweza kukuchalaza mpaka huelewi, unatembea unaongea mwenyewe. Alafu akafika kwako akasema sasa this is life. Tunataka hiyo mentality. Tunataka hiyo mentality. Tunataka hiyo akili ifike itokee kwenye hizo level kwamba this is the project. Sasa itatokea ikiwa utaelewa kwamba kuna tofauti kati ya mradi. Sasa ngoja niweke vitu vitatu hapa. Kuna tofauti kati ya kuhangaika. Kuhangaika ni kule ambako unafanya hiki unaacha, kesho unafanya hiki unaacha, kesho unafanya hiki unaacha. Hiyo ni sehemu ya stage ya kwanza kabisa ya mtu kujitafuta. Then ukishajipata unaingia kwenye kuwa na mradi. Unafanya nafuga fuga kuku. Unafanya nini? Anaacha tu kabisa ndugu yangu. Siku hizi niko na mambo ya bustani. Okay. Sio mbaya, unakuwa tayari umepata kitu cha ukiamka unaenda wapi? Ukiamka unafanya nini? Au sio? Lakini bado inaenda level ya tatu ambayo tunataka leo tuijadili. Unamiliki mfumo unaoendesha project yako. Yaani mfumo sasa. Sio tena mradi, ni mfumo unaoendesha mradi. Nataka utoke na hii dhana. Neno mfumo ndo nitalitaja sana katika hii mada, ambalo nataka sasa likuoneshe kwamba big project haitokei by default. Yaani haitokei tu kwamba imeshakuwa project kubwa. No, unaicreate, unaitengeneza, unaiumba, inakuwa kubwa. Lakini kinachoanza kuumba ni akili yako ndani ya kile unachofanya. Tunasema usalama wa chakula na kipato hauji kwa bahati, bali unajengwa. Kuwa na mradi ambao unaleta pesa, unaleta pesa, unaleta pesa, tunapata chakula cha uhakika. Hauji tu kashuka kutoka mbinguni. Kuna process, kuna mchakato, na huo mchakato tunaita kujenga. Sasa kinachozaliwa pale ndio kinaitwa mfumo. Sasa swali la kujiuliza, mfumo manake nini? Mfumo manake nini? Tunasema mfumo unatofautianaje na mradi? Ni hivi, mfumo sio kufuga kuku, mfumo sio kulima bustani. Hiyo ni miradi, hizo ni projects wanaziita. Tunapozungumzia mfumo manake ni hivi, mfumo ni kila kitu kinachozalisha kingine, ni kila kitu kinachozalisha kingine. Hakuna kinachopotea, hakuna kinachojirudia bila sababu. Kama kupata concept yangu hapo, nachotaka uweze kuelewa. Mfumo ni kila kitu kinachozalisha kingine. Yaani kunakuwa kuna circulation. Kama umewahi kunisikia kwenye hizi clip zangu ndogo ndogo nikitoa Instagram, nasema umeona hapo bustani kwenye kuku, kuku kwenye bustani. Yaani kwamba kuna ka ecosystem fulani ambako kanafanya utegemezi fulani, kutegemeana fulani ile inaitwa. Sasa hiyo ndio tunaita mfumo. Hiyo ndio tunaita mfumo. Yaani maana yake ni kwamba mfumo ni pale ambapo kitu kimoja kinapunguza gharama ya kitu kingine na kingine kinakuza kipato cha kwanza. Labda rudie statement hii, very important, muhimu sana kuishika vizuri. Mfumo ni pale ambapo kitu kimoja kinapunguza gharama ya kitu kingine na kingine kinakuza kipato cha kwanza. Umeona kile mambo yanavyotokea. Sasa wacha tuone zaidi kuhusu mfumo, maana ndio kiini cha somo letu. Tutaangalia mambo kama 7 hivi ili uelewe kuhusu mfumo. Nitatafsiri mfumo katika njia kama 7 ili sasa uelewe vizuri, kwa sababu hapa ndio penye siri ya mtu kuwa proud. Yaani hapa ndio kwenye siri ya mtu kuwa proud na kitu anachofanya. Tofauti na hapo tena kuhangaika. Yaani tofauti na hapo hakutakuwa kuna tofauti kati ya wafuga kuku na wewe ambaye hata unatoa hata muda kunisikiliza. Unakuwa una tofauti. Tunatofautiaje kati ya hao wanaohangaika na wewe leo ambaye unasikiliza hili somo? Hebu tudadavue zaidi mfumo katika njia zingine nyingi kidogo mpaka uelewe. Yaani ukishika moja tu kaielewa, ndio mimi nitasema asante Mungu, huyu mwanafunzi wangu amenielewa. Lakini nitafsiri neno mfumo katika njia 7 tofauti. Namba 1, mfumo sio kitu, mfumo ni mpangilio. Mfumo sio kitu, mfumo ni mpangilio. Kivipi? Watu wengi wakisikia neno mfumo hufikiria tunazungumzia banda au tunazungumzia bustani au tunazungumzia kuku. Hivyo tunaita vifaa. Hivyo tunaita vifaa. Haya, mfumo manake ni mpangilio wa jinsi vitu vinavyofanya kazi pamoja bila wewe kusukuma kila siku. Jinsi vitu vinavyofanya kazi pamoja bila wewe kusukuma kila siku. Huo ndio jinsi ambavyo nataka utafsiri neno mfumo. Kwa mfano, jambo la msingi ambalo nataka utoke nalo kwenye hii point, tunasema hivi. Kwenye hii point namba 1 ambayo inasema mfumo sio kitu, mfumo ni mpangilio. Jambo la msingi nataka utoke nalo ni hili hapa. Ukiwa na kuku bila mpangilio ni mradi. Yaani una kuku bila mpangilio, huo tunaita ni mradi. Ukiwa na kuku ndani ya mpangilio tunaita mfumo. Very simple. Ukiwa na kuku ndani ya mpangilio tunaita mfumo. Namba 2, mfumo unajengwa kwa mzunguko, sio mstari. Mfumo unajengwa kwa mzunguko, sio mstari. Maana yake nini tofauti yake? Ni hivi, mradi una mwanzo na una mwisho. Okay, nimekumbuka kitu kimoja. Hivi ulishawahi kusikiaga mtu anakuambia, nilikuwa nafanya kazi ya mkataba bwana, tulipata mradi sijui wa nani sijui huko Marekani. Sasa mradi ulivyoisha na kazi ya mkataba ikaisha. Huo ndio mradi. Yaani mradi una mwanzo na una mwisho. Lakini tunapozungumzia mfumo una mzunguko, kila kinachotoka kinatumika tena. Kila kinachotoka kinatumika tena. Kwa mfano, moja kati ya kitu changu ambacho nakifurahia sana kufanya project ya bustani na kuku nyumbani katika eneo dogo ni hii hapa. Chakula cha jioni, chakula cha jikoni, kwa mradhi, chakula cha jikoni anapewa kuku. Kuku anatupatia mayai. Mayai yanatupatia chakula, tunauza.
Bado yule kuku anatuletea mbolea. Akituletea mbolea, tunairudisha bustanini. Tukirudisha bustanini, tunapata chakula, tunapata mauzo. Tukipata mauzo, tunafanya nini? Maisha yanaendelea. Lakini pia yale mabaki ya jikoni, kuna sisi kwenye bustani, kuna bustani inaitwa bustani ya jikoni kwenye programu yetu ya Profitable Garden Pro. Kuna bustani kabisa inaitwa bustani ya jikoni. Kazi ya ile bustani ya jikoni ni kutumia mabaki yote ya jikoni. Kwa mfano, umemenya viazi mviringo, umemenya ndizi, mmekula maparachichi. Sasa vile vitu baada ya kwenda kuvitupa kule kwenye nini mnaita ile shimo la takataka, unaviweka kwenye hiyo bustani. Sasa ukiweka kwenye hiyo bustani, pale ambapo vina decompose, vinapooza, yale mavirutubisho yanaingia kwenye mboga, mamboga yanachanua tena. Yale mamboga yakichanua unapeleka kwenye kuku, ukipeleka kwenye kuku utapata mayai, ukipata rafiki yangu wewe. Kuna kilao fulani hivi, acha kabisa. Okay, tunasema nini? Pesa hupotea kwenye mstari, faida huzaliwa kwenye mzunguko. Kumbuka namba 2 tumesema mfumo unajengwa kwa mzunguko, sio mstari. Yaani kuna ka cycle fulani ambako kanaendelea kwenye hizi projects. Yaani ka cycle fulani hivi kama kako serious, lakini ndio maisha yanayoendelea. Ndio maisha yanayoendelea. Namba 3, mfumo hupunguza maamuzi unayofanya kila siku. Mfumo hupunguza maamuzi unayofanya kila siku. Mara nyingi kwenye hii miradi kuna changamoto moja. Leo nifanye nini sasa? Kesho nitafanya nini? Soko lipi nitalifanya? Kwenye miradi unatafuta wateja. Kwenye mfumo hautafuti wateja, ila unajenga wateja. Kuna tofauti kati ya kuwatafuta wateja na kuwajenga wateja. Unaona hiyo tofauti? Sasa mfumo tayari ratiba ipo. Kwenye mfumo uamuzi umeshafanywa. Kazi yako ni kutekeleza tu. Kazi yako ni kutekeleza. Uamuzi umeshafanywa mapema. We kazi yako ni kutekeleza. Mara nyingi kwa hivi, uchovu mwingi hauletwi na kazi, unaletwa na maamuzi mengi. Nakumbuka moja kati ya kitu ambacho kilinisaidia kwenye kufanya decision, mwanzo nilikuwa na, ukitaka kufanya maamuzi ya jambo fulani unajiuliza maswali mengi sana, mengi mno, mpaka hata hamu yenyewe ya maamuzi inaisha. Mentor wangu siku moja akanipa mfano akasema, unajua sisi wanadamu tunapoamka tunakuwa na energy, tunakuwa na nguvu. Ile nguvu ni kama betri iliyochajiwa. Sasa akasema ile betri inaisha kwa kitu kinachoitwa decision. Focus ya mtu kila muda unavyozidi kwenda ile energy yake inaisha. Sasa akasema tofauti ya matajiri na maskini ipo kwenye uwezo wa kuamua haraka na kusema ndio au hapana. Yaani uwezo wa kusema ndio au hapana, huo ndio unatofautisha tajiri na maskini. Maskini anataka muda mwingi wa kufikiri kwa sababu hana foundation ya kila maamuzi anayofanya, hana misingi ya kusimamia anapofanya maamuzi. Kwa mwisho wa siku nini kinatokea? Anajikuta kwa siku inabidi afanye maamuzi 15 na hata moja hajafanya. Kwa hiyo betri inaisha bila kazi yoyote. Sasa tofauti yake nini tunachozungumzia hapa ni kwamba uchovu mwingi hauletwi na kazi, unaletwa na maamuzi mengi. Yaani mtu unachoka hata kabla ya kazi yenyewe.
Imagine kwamba umeamka, una kazi, unataka ulishe mbuzi, ulishe ng'ombe, ulishe kuku, ulishe sijui mkuu wa meza, ulishe bata na nini, na wenyewe ni kidogo kidogo. Yaani kitendo chote cha kuamka tu umeshachoka hata kabla ya kazi yenyewe. Maana hujui uanze na lipi, ushike lipi, uache lipi. Ukiona upo kwenye hizo moment, ujue bado haujafikia kwenye level tunazozungumzia. Bado haujafikia kwenye level ambazo tunazungumzia. Maana yake nini? Mfumo unakupunguzia stress, unakupunguzia makosa, unakupa utulivu. Mfumo unakupa utulivu, unakupunguzia stress, unakupunguzia makosa. Hiyo ilikuwa ni point namba 3 ambayo inasema mfumo hupunguza maamuzi unayoyafanya kila siku. Namba 4, mfumo kujilisha kabla haujakulisha. Mfumo kujilisha kabla haujakulisha. Mara nyingi mradi uko hivi, unatoa pesa kwanza, then unaanza kutumainia zitarudi. Lakini mfumo uko hivi, unarudisha gharama ndani kabla hujaomba pesa mpya. Kwa mfano, mayai yanarudisha gharama za chakula. Yaani katika project yangu mayai yanarudisha gharama za chakula. Mboga zinapunguza gharama za nyumbani. Hiyo ndio nguvu ya mfumo. Nakumbuka wakati tumeanzisha project yetu mpya ya bustani ambayo sasa hivi ndio tuko nayo, kabla tulikuwa tutumie hapa, tulikuwa tunatumia sehemu nyingine. Sasa kabla tujaleta kuku, tulikuwa tunanunua mbolea. Sasa huyo bwana alikuwa anatuuzia mbolea 25,000 guta. Kwa maana tulinunua. Tulivyokuja tukaleta kuku, hatununui tena mbolea kwake. Sasa kila siku anatuambia, jamani vipi mbona mmenitenga? Ah, namwambia bwana sisi hatuhitaji tena mbolea yako. Imagine akasema jamani sasa mwenzenu nakufa njaa. Manake yeye anafuga ng'ombe, lakini hiyo mbolea kama asipouza basi inabidi aiweke tu mahali iendelee kunuka. Sasa imagine jamaa sasa hivi anasema sasa jamani msinifanye nikafa njaa. Nikamwambia sikiliza, wewe ukiwa na shida ya pesa uje, lakini sinunui hizo bei kwa sababu sihitaji mbolea. Sasa hivi anatuuzia guta shilingi 10,000 kutoka 25,000. Ni mbolea ya ng'ombe. Mbolea ya ng'ombe ina nafasi yake katika kutengeneza udongo, na mbolea ya kuku ina nafasi yake. Wale ambao mpo kwenye program nafikiri mnaelewa. Wale ambao hampo ndio mpambane muingie. Kwa sababu gani? Mfumo wa kujitegemea umepelekea kusiwe na gharama zingine za nje. Simple and clear. Mfumo mzuri hauombi pesa kila wiki, unajigharamia. Namba 5, mfumo hujengwa kwa vipande, sio kwa kuruka na kukurupuka. Hapa nisikize hii point itakusaidia mbele ya safari. Na hapa ndio wengi mnadharau miradi midogo kwa sababu ya hii mentality hamna. Mfumo unajengwa kwa vipande. Mfumo haujengwi kwa kuruka, mfumo haujengwi kwa kukurupuka. Maana yake nini? Watu wanataka kuku 500 leo. Anataka awe na kuku 1000 leo. Anataka awe na bustani inayolisha kijiji kizima leo. Yangu kweli. Ndio maana anakopa pesa benki, anaingiza kuku 1000. Anakopa pesa sijui wapi, anatengeneza miundombinu ya bustani. Ah, nimeona miundombinu fulani, nataka niweke hii miundombinu. Nikishakuwa na miundombinu hii hapa, mimi ndio kila kitu. Au sio? Mfumo unajengwa kidogo kidogo. Unaanza kidogo kidogo. Siku moja mtu anasema, hii kitu imekuwaje? Lakini unajengwa kidogo kidogo. Lakini kila kipande kina nafasi ya kukua.
Angalia sasa mfumo unavyokuwa. Mfumo unajengwa kwa vipande vidogo vidogo, lakini kila pande ambalo umeliweka lina nafasi ya kukua. Lina nafasi ya kukua. Kuna statement moja inasema, think big but start small. Fikiri mambo makubwa lakini anza kidogo. Sasa hiyo start small yako iwe na mkakati wa kugrow, iwe na mkakati wa kukua, kwa sababu ukianza kikubwa, kazi ulionayo cha kwanza sio kukuza kile kikubwa, cha kwanza ni kumaintain kisiporomoke, kwa sababu si umeanza pakubwa, pataanza kushuka chini. Kazi ulionayo ni kumaintain pasiende chini. Lakini uki think big ukaanza small, kazi yako ni kuifanya small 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 small, ikagrow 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 ikagrow. Statement nyingine inayofanana hiyo iko hivi, nasema hivi: think globally but start locally. Huwezi kuamini, hapo hapo ulipo, ni kijijini, ni mjini, ni kauchochoro, unaanzisha kitu ambacho tunaita global vision. Hapa hapa ambapo mimi nawafundishia sasa hivi hapa, sifanyi, nafanya locally. Sifanyi mambo, situmii mambo makubwa ambayo yanaweza kukutishia, wala sasa sina mpango wa kukutishia, wala sina mpango wa kukuonesha hazi sijui nini jamaa. Ninaelewa step kwa step. Wala sihitaji kuwalazimisha watu, unajua hazi ni ya nini? Step by step. Start locally. Think globally. Nafahamu kuna watu wa Uganda wanatufuatilia, kuna watu wa Kongo wanatufuatilia, kuna watu wa Kenya wanatufuatilia. Haina shida, waendelee kufuatilia, lakini start locally. Think global. Pale pale ambapo upo leo, kwenye uchochoro, kwenye nyumba yako ya kupangisha, kwenye nyumba yako kabisa, lakini unaona kabisa miundombinu haijakamilika, pale pale ndio panaitwa small, pale pale ndio panaitwa local. Hiyo ni hatua na hiyo ndio kanuni ya kitu kinachoitwa growth, kitu kinachoitwa kukua, kitu ambacho kinaitwa mafanikio imara ya kudumu. Watu wanataka kuku 500 leo, bustani kubwa leo, kuku 2000 leo. Ni ugonjwa unaotafuna maisha ya watu wengi kwenye ulimwengu wa ujasiriamali. Yaani hakuna namna unaweza sijui ukasema Mungu nipe hekima ya namna gani watu wajue kwamba mafanikio sio kuruka, mafanikio ni kukua. Ngoja, kuna statement moja ambayo ilinipaga insight ambayo nikasema sasa kama mtu anaweza kulazimisha alazimishe tu. Leo hii unaweza kuwa wewe ni tajiri sana, una pesa nyingi sana, ukawa na mtoto mchanga. Unajua matajiri wanavyo waspoil watoto wao, eh? Kila kitu anataka, sitaki uteseke mtoto wangu. Hata uwe na pesa kiasi gani, huwezi ukalazimisha yule mtoto leo awe mtu mzima. Sio kama mnaelewa ninachokiongea. Yaani hata kama una pesa kiasi gani, huwezi ukalazimisha yule mtoto awe mtu mzima. Kanuni ya growth, kanuni ya kukua ina undergo process inayoitwa seed, time and harvest. Mtoto atazaliwa kama vile mimba ilivyokuwa imetungwa. Hatukujua kama mimba imetungwa, lakini kidogo kidogo inaumka, kidogo kidogo inaumka, mpaka baadaye haifichiki. Kakazaliwa kajamaa pale, lazima ka undergo process ya kukua, kusubiri muda uongee.
Kakaanza kukua, kakaanza kukua. Unakutana nako baada ya miaka 5 kanaongea vizuri. Miaka 9, kama kweli ulikuwa unatamani ukalee kale katoto katika misingi ya kishujaa, miaka 9 tu kameshaanza kuwa kama mwana mapinduzi, lakini bado akajafikia. Miaka 12 unasema kanaanza kuongea kama kajitu kakubwa fulani. Anafika miaka 15, miaka 19 ashamiliki kampuni yake mwenyewe. Lakini lazima ulitakiwa usubiri. Hayalukiwi, yanakuzwa kidogo kidogo, kidogo kidogo, yakiwa na mkakati unaoeleweka na maono yanayoeleweka. Statement moja inasema, ukikua kwenda juu utabaki juu, ukiruka kwenda juu utarudi chini. Iandike hiyo, itakusaidia. Ukikua kwenda juu utabaki juu, ukiruka kwenda juu utakukuta chini. Ni swala muda tu. Kingine cha kuongezea hapo, kwa sababu ndio ugonjwa wa watu wengi, mnapoteza pesa, muda, effort. Kwa nini watu wengi hawataki steps? Siku zote kuna step mbili tu. Utaanza kwa aibu, utamaliza kwa heshima. Utaanza kwa aibu, utamaliza kwa heshima. Hiyo ndio utaratibu. Wengi hawaitaki aibu kwa sababu siku zote kuanza local, kuanza small ni kuanza na ulichonacho, kuanza ulivyo, kuanza ulipo. Unasema mi bwana, bora nikakope zangu benki bwana, nikivuta kama milioni 5 hivi, fungua bonge la duka, project ya maana hapa, weka mabanda ya kisasa. Unaweka mabanda ya kisasa, unafikiri ni shilingi ngapi? Milioni 20, milioni 10. Hata project yenyewe hujawahi kufanya, yatabaki magofu. Namba 6, mfumo hauhitaji motisha kila siku. Mradi ukichoka unasimama, lakini mfumo unaendelea tu, unaendelea tu bila hata motisha. Wanasema hivi, great people are made in silence. Great projects are made in silence. Miradi imara, watu wakuu wanajengwa mahali ambapo wakati wengine hawaoni, wanajikoki, mambo yanaenda. Watu wakuu, kwa sababu mtu mkuu akiibuka ameibuka, hawezi anarudi chini kufanya nini? Kwa sababu amejengwa. Kwa sababu ni mfumo, hauchoshi. Kama tumesema kwamba mfumo ni muunganiko wa vitu vidogo vidogo ambavyo havihitaji motisha ya nje. Mwanzoni unahitaji nidhamu ya mwanzo, lakini baada ya hapo inaendelea. Kama mradi wako unahitaji motisha ya kila siku, haujakuwa na mfumo. Yaani usipohamasishwa, asipotokea mtu akukutia moyo, unaacha, ufanyi, ujue bado hujaanza kuishi kwenye mkakati wa mradi. Namba 7 na ya mwisho kwa hizo hoja, mfumo hujenga uhuru, sio kazi zaidi. Mfumo hujenga uhuru, sio kazi zaidi. Miradi unajiongezea kazi, unajiongezea kazi, lakini mfumo unakupa nafasi. Manake nini? Manake tunasema hivi, lengo si kufanya kazi shambani milele, lengo ni shamba likufanyie kazi. Lakini sasa hii statement ndio tutaweza nikaielezea vizuri unielewe. Pointi ya msingi ya namba 7 inasema mfumo hujenga uhuru, sio kazi zaidi.
Unaanza ulivyo, unaanza na ulicho nacho, au sio? Lakini kuwa na hii mentality. Hivi ukiweza kumiliki shamba ambalo unaweza kuwa unalisha mboga kijiji kizima, hata ukitumia miaka miwili kulijenga hilo shamba, lakini ni shamba ambalo lina mikakati ambayo likishasetiwa mara moja linaendelea kuleta cash flow. Imagine, hiyo ndio tunaita mfumo. Hiyo ndio tunaita nini? Mfumo. Sisi kwenye project ya bustani kuna setup ya moja kati ya garden ambayo ukiweza kuiseti mara moja ndio imeisha hiyo. Unaweza ukachuma mboga miaka na miaka na miaka na miaka, miaka na miaka, yaani ndio imeisha hiyo. Yaani ukiseti mara moja. Lakini wanaipata watu ambao wanakuwa kwenye program ya Profitable Garden Pro, sio Back Garden. Ni moja kati ya kit, tunaita garden kit, ambayo inatupa pia confidence ya kuonesha kwamba tunaweza tukafanya project za kujielewa ndani ya eneo dogo. Na imani sasa mtu akikueleza mambo ya mfumo unaelewa. Yaani hadi kufikia hapo nione moto moto wenu basi kama mmeelewa. Na imani sasa mtu akikuuliza kuhusu mfumo unaweza ukaeleza kitu. Anyway, tuendelee. Nguzo tatu za mfumo wa kuaminika nyumbani. Nguzo tatu za mfumo wa kuaminika nyumbani. Tunasema mradi wa kuaminika nyumbani unapaswa kujengwa katika nguzo tatu. Nguzo ya kwanza, chakula cha kila siku. Lazima mradi ulete chakula cha kila siku. Safi sana. Much appreciation kwa nyinyi ambaye mmeonyesha tuko pamoja. Asante sana na Mungu awabariki. Nguzo ya kwanza ni chakula cha kila siku. Mradi lazima una uwezo wa kuleta chakula cha kila siku. Unapata mboga, unapata mayai, kuku wa nyumbani wa kula. Ukweli ni kwamba umeweza kuokoa pesa. Kuna kitu kingine cha msingi ambacho nataka uweze kuelewa ni kwamba chakula usichokinunua ni pesa uliyoiingiza kimya kimya. Chakula usichokinunua ni pesa uliyoiingiza kimya kimya. Usichukulie poa pale ambapo project yako inakupatia kitu tunaita mboga, mayai, nyama. Hey, rafiki yangu, acha kabisa. Nguzo namba 2 tunasema cash flow ndogo lakini mara kwa mara. Cash flow ndogo lakini mara kwa mara. Tukisema cash flow tunamaanisha mtiririko wa kipato. Kipato kinakuja, kipato kinakuja, kinaokoa gharama ndogo ndogo za maisha ya kila siku. Maana yake nini? Unaweza kuuza mayai kila siku, unaweza kupata. Sasa hapa tunazungumzia, mwanzo tulizungumzia unapata chakula wewe mwenyewe, au sio? Kwamba unapata mboga, unapata mayai, unapata chakula cha nyumbani. Hii ya pili nazungumzia cash flow. Nazungumzia cash flow ndogo lakini mara kwa mara. Unaweza kuanza kuuza mayai kila siku, unaweza kuanza kuuza mboga mboga kila siku, unaweza kuanza kuuza kuku kwa ratiba. Kuku kwa ratiba. Okay, kwa nini nimesema mayai kila siku, nimesema mboga kila siku, alafu nikasema kuku kwa ratiba? Mimi nina akili yangu iko hivi na natamani pia watu waelewe hivyo. Kwa mfano, bustani inaweza kukupatia mazao ambayo kila siku utauza, kila siku utauza. Yaani ni lazima. Kwa sababu kitu kama mboga za majani Hatupangi kula, tunapaswa kula kila siku. Na watu wanaoelewa maana ya mboga ya majani, yani kila mlo lazima utakuwa na mboga za majani. Mayai unaweza kupata wateja ambao wanaweza kanunua tray, labda mteja mmoja hawezi kula tray yote kwa siku. Okay, mara chache sana ukapata mteja ambaye ananunua, anakuja kila siku anachukua mayai mawili matatu, no. Kwa unajikuta bado na yenyewe yanaweza kuwa sio na mzunguko wa kila siku, lakini yanaweza kuwa na mzunguko wa wiki na ukatoa tray 5, tray kadhaa, inategemea. Kuku pia wanaweza kuwa hawana mzunguko wa kila siku utapata pesa, ila unaweza kuna watoa kwa ratiba. Ndani ya wiki 2 natoa mara moja, ndani ya wiki moja natoa mara moja. Inategemea na wewe jinsi ambavyo nilikuelekeza kuhusiana na issue ya soko. Hiyo ndio pointi yangu ya msingi. Sio kusubiria msimu, sio kusubiria soko. No. Tunapozungumzia mfumo, maana kutengeneza biashara yako ambayo ina kitu kinaitwa circulation. Mzunguko, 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 mzunguko. Muhimu. Biashara salama hailipi sana mara moja. Inalipa kidogo mara nyingi. Inalipa kidogo mara nyingi. Nilishakwambia katika vipindi vilivyopita kwamba wewe sasa hivi unahitaji kitu kinaitwa liquidity. Unahitaji cash flow, unahitaji mtiririko wa pesa. Ndio maana unatafuta biashara ya kufanya. Ukishajipata kwenye ranki za biashara zinaeleza kabisa kwamba ukishajipata umejenga mifumo sasa ambayo inaingiza pesa na ile miradi inaweza ikajiendesha hata yenyewe. Ndio unaweza ukahama sasa, ukatoka kwenye kuacha kufikiri mambo ya biashara, ukaanza sasa kufikiri mambo ya uwekezaji. Ukianza kufikiria uwekezaji na hauna cash flow, utakwama. Hautaenjoy maisha ya kutafuta uchumi. Kwa sababu unajua mwisho wa siku iko hivi, huitaki kuenjoy outcome. Hautaki kufurahia siku umepata pesa. Inatakiwa ufurahie mchakato wa kupata pesa zako. Yaani unanuna miezi yote 11, miezi yote 12, alafu Krismasi ndio unafurahi, mwaka mpya ndio unafurahi. Ah, mambo gani haya? Ndio wale watu ambao anafanya kazi miaka ya kutosha, siku akipata pesa anaenda kuweka heshima wapi? Zote zinaisha. Kwa nini? Alilundika mastresi, alilundika maudhi, alilundika kitu nahitaji. Kuna bwana mmoja siku moja alikuwa na pesa akamuudhi, amelundika, amelundika, amelundika. Sasa siku akipata pesa ndio anaachia kila kitu. Mimi nataka uwe na mindset ifuatayo: enjoy the process, furahia mchakato. Na ndio maana katika majira mapya kila mwezi sisi tutakuwa na siku ya kula kuku. Tuta introduce nafikiri mpaka saizi inaonyesha ni tarehe 9 ya kila mwezi, lakini tutatoa utaratibu utakuwaje. Kwa nini? Tunataka uone ni sehemu ya maisha yako. Sio siku mkichinja kuku nyumbani ndio kila mtu anasema kweli leo pana maisha. Why? Kwenye safari ya mafanikio anasema hivi, ukitaka kufurahia kitu kikubwa, tengeneza culture, tengeneza utamaduni. Tunasema hivi, always celebrate small win. Yaani mi siku nikifanikiwa, yani nitakuwa mtu wa tofauti. Uongo. Always celebrate small win. Nguzo ya tatu, kupunguza gharama kabla ya kuongeza mapato. Hakikisha mfumo wa kuaminika nyumbani una uwezo wa kupunguza gharama kabla ya kuongeza mapato. Mfumo unafanya mambo yafuatayo. Nitarudia kitu ambacho nilikuwa nimeshakueleza pale, lakini at least tuweke msingi wa hii point ambayo nimeeleza. Kwa mfano, kama tulivyokuwa tumesema, mabaki ya jikoni yanapelekea chakula cha kuku.
Haya, samadi ya kuku unarudisha bustanini. Bustani inatupatia chakula na inatupatia mauzo. Kwa kuna ka cycle fulani ambako kanazunguka. Kuna ka cycle fulani ambako kanazunguka. Siri ya utajiri imefichwa zaidi kwenye kupunguza matumizi kuliko hata kuongeza kipato. Naomba nirudie statement, itakusaidia mbele ya safari. Siri ya utajiri imefichwa zaidi kwenye kupunguza matumizi kuliko hata kuongeza kipato. Unajua maana yake nini? Acha tufanye mahesabu kidogo hapa, alafu uone maisha ambavyo watu wanaendesha. Sikujiandaa kufanya mahesabu, lakini kalamu zangu zitaniwezesha kweli? Okay, sawa. Kwa mfano, leo mtu anapambana anapata 300,000 kwa mwezi. Fanya na familia yake ya kawaida tu. Research zinaonyesha kwamba 70% ya kipato ambacho mtu anakipata, au watu wa kipato kidogo, 70% hichi kipato huishia kwenye matumizi, na hayo matumizi 70% ni ya chakula. Umeona? Sasa angalia kinachotokea. Huyu mtu anasema hichi kipato hakitoshi, anatafuta kitu kingine cha kufanya au kazi au na nini itakayomuongezea nini pesa. Sasa siri ya utajiri imefichwa hapa. Siri ya utajiri imefichwa kwenye kupunguza gharama za matumizi kuliko kwenye kuongeza kipato. Tuchukue mfano, tutafute 70% ya 300,000 ni shilingi ngapi? Tuseme kwenye 100,000 si inakuwa 70,000, si ndio? 70,000 mara tatu ni kama 210,000. 210,000 maana yake inaishia kwenye nini? Kwenye matumizi ya chakula. Sasa ni hivi, kama leo umeanzisha project, labda ni bustani au ni kuku, project yako ikakuokolea tu 50%. 50% kiasi gani kwenye 210,000? Inakuwa 5, tuseme ni 55. Kumbe kwa lugha nyepesi ni kwamba mradi wako umekusaidia kuokoa au naweza nikasema kuingiza shilingi 55,000 hata kabla hujaenda kuuza nje. Kwa sababu angalia, utaenda kuongeza kazi nyingine ambayo kwanza umebana kwenye muda, labda utalipwa 100,000 hiyo kazi ya ziada, ukitoa 55 ni kama yale yale tu. Wakati angalia, ungewekeza nguvu kwenye, kama umeweza kuokoa 55, sasa tutafute 55 nyingine ambayo tutaweza kusaidia familia mbili au familia tatu. Umeona hesabu za uchumi zilivyo? Wala hahitaji sijui uende sijui shule ya wapi ya biashara, hamna. Ni uelewa tu. Manake nini? Manake ni kwamba siri ya utajiri imefichwa zaidi kwenye kupunguza matumizi kuliko hata kuongeza kipato. Haya, namaliza malizia. Kama kuna swali, kuna jambo lolote, comment hapo nitaweza kulipitia. Jinsi mfumo unavyofanya kazi kwa nyumba ndogo. Sasa je, tutafanikisha hayo tunayoongea? Yanatekelezeka au ni story tu za kutiana moyo? Kuna swali unajiuliza, hivi itawezekana kweli? Sijui. Ondoa hofu. Yote haya ninayozungumzia yanawezekana katika eneo dogo la nyumbani. Yote ninayozungumzia yanawezekana katika eneo dogo la nyumbani. Hatupotezi muda, tunawekeza muda wetu.
Sijaja kumtia moyo mtu, nimekuja kumwambia mtu ukweli wa kitu gani anaweza kufanya na akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Inawezekanaje? Kwenye maisha kuna maneno mawili ya ushindi, na hapa pia nataka uwe makini sana. Kwenye maisha kuna maneno mawili ya ushindi. Neno la kwanza linaitwa unaweza. Neno unaweza manake ni motivation. Vyote ambavyo nimekuelekeza hapa sasa hivi vimekuonyesha kwamba unaweza. Hata wewe unaweza. Tofauti itakayotofautisha wote ambao tunafuatilia, baada ya miezi mitatu ijao, baada ya mwaka mmoja ujao, baada ya miaka mitatu ijayo, sio tena motivation, inaitwa self motivation. Baada ya hapa utamsubiria tena Ahazi akutie moyo ukachukua hatua, au ukitoka hapa unaenda kuchukua hatua mwenyewe. Sasa ile inaitwa self motivation. Self motivation kwa lugha nyingine tunaita ni inspiration. Inspiration. Motivation inaitwa motivation. Motivation. Inspiration. Motivation ni ile mimi nakuja na kumotivate, yani ni nguvu ya kutoka nje. Inspiration, nguvu inayotoka ndani kwako mwenyewe. Sasa angalia, motivation inakuonyesha kwamba unaweza. Kazi kubwa ya motivation ni kukupa picha ya kwamba haya mambo yanawezekana. Inawezekana ulikuwa hujayapa nafasi ya kuyafikiri, inawezekana ulikuwa hujayajua. Kinachofuata baada ya hapo, motivation imekuambia ni inawezekana. Ndicho ambacho nafanya kazi ya kukuambia sasa hivi. Then ili upate kitu kinaitwa self motivation na ikawa na faida, ikawa na matokeo, na miaka miwili moja ujao uwe sehemu ya shuhuda, unahitaji kitu kinaitwa how to do. Unahitaji kitu kinaitwa steps forward. Sasa nifanyaje ili na mimi nianze kuyapigania haya maisha? Ile inaitwa skills. Na ile ndio inaonyesha kwamba tofauti kati ya watu walio serious na watu ambao hawako serious. Ndio hapo tunapoanza kuachana. Pale sasa unahitaji kitu kinachoitwa skills, step kwa step, kwamba okay, sasa tunaanzaje kujenga mfumo? Tunaanzaje kuwa na hizi project? Tunafanyaje sasa? Hiyo ndio inaitwa inspiration. Usipopata step kwa step, utaishia kuhamasika. Nikishamaliza tu kipindi na wewe umesahau. Hamna cha maana. Ndio maana mwishoni tunakwambia hivi, uko serious, unataka tukushike mkono hatua kwa hatua, unatakiwa kuoneshwa step kwa step. Sasa tunaanzia hapa, tunatokea hapa, tukitokea hapa tutaenda hapa mpaka kieleweke. Hiyo ndio inaitwa inspiration. Je, inawezekana? Ndio. Kwenye kilimo kuna vilimo vya aina tatu. Kuna kilimo cha chini kinaitwa horizontal farming. Ni kilimo ambacho cha kwanza kabisa kabla ya stori zozote inabidi uwe na eneo kubwa. Kuna kilimo cha pili kinaitwa greenhousing. Ni vile vilimo ambavyo tunaita vitalu nyumba, ambako unaweza ukatumia tu eneo lako dogo, lakini gharama yake ni kubwa kwa sababu unahitaji kuwa na uwekezaji kidogo wa mambo ya greenhouse. Sasa tunazungumzia mtu ambaye anaishi nyumba ya kupangisha. Tunazungumzia mtu anaishi eneo dogo. Huwezi kuzungumzia mambo ya greenhouse kwenye vitu vya namna hiyo. Then tuna kilimo cha tatu tunaita vertical farming.
Sasa hii vertical farming ina kitu kinaitwa vertical farming kits, mifumo mbalimbali kulingana na kitu gani ambacho unaotesha. Hiyo ndio njia ambayo tunaizungumzia, ambayo inaweza ikakuwezesha wewe katika eneo lako dogo nyumbani ukabadili kuwa mradi wenye kukupa uelewa, wenye kufanya vitu vikatokea. Pembeni ya nyumba unaweza ukafanya kitu, ukafuga kuku kwenye uchochoro, ukaweka bustani kwenye uchochoro, eneo la mbele ya nyumba ukaanza, kwa sababu unahitaji kupata mbinu za kufanya eneo dogo liweze kufanyika vitu vikubwa. Kwa hiyo inawezekana, sio story, inawezekana kabisa. Imagine kwamba unafanya bustani kwenye eneo la hatua moja kwa hatua moja, unaotesha mashina 160, wakati kwenye mifumo ya kawaida eneo la hatua moja kwa hatua moja ni mashina 4 5. Wewe umeenda zaidi ya mara 100. No, itakuwa mara 100. Hapana, sio mara 100. Tuseme mara 20. Kama wewe unaotesha mashina 5, unaotesha mashina 100 na mara 20 na kitu kama hicho. Kwa hiyo inawezekana. Fikiria kwa mfano mfumo wa kuku kwa mfano. Sisi kwenye ile banda tumekuwa tukionyesha mara kadhaa. Eneo la hatua 3 kwa hatua 2 nachukua kuku 100. Ungeenda kawaida kama unafuga kuku wa kienyeji nakwambia uwe na eka moja ndio uweze kufuga kuku 100. Sasa imagine. Kwa hiyo inawezekana. Sio tu kwamba tunakutia moyo, ila tunakuonyesha kwamba kama utahitaji sasa kuwa serious, tuanze kuchukua hatua, basi tuungane. Tuone mpaka vitu viweze kutokea. Ukweli ni kwamba mfumo hauhitaji shamba kubwa, unahitaji akili iliyopangwa. Unahitaji akili iliyopangwa. Kwa mfano, una kuku wako 50, una bustani yako ya miche kadhaa, unapata mayai, unapata mboga, unapata mauzo madogo madogo. Hapo, do you have? Check. Okay, wait. Hapo maana yake ni kwamba familia inakula, pesa inaingia, stress inashuka. Simple. Kwako tu 50 na ka project yako kingine ka bustani hapo, maisha yanaendelea. Sasa unapopata ufahamu zaidi unaongeza zaidi, unaongeza zaidi mpaka baadaye unafikia sasa hivyo viwango vingine vikubwa zaidi. Mwisho kabisa, mimi siona maswali yenu hapo, naona tu pongezi na shukrani. Kwa namalizia somo langu then tuachane. Mwisho kabisa, mfumo sio kitu unachofanya, ni kitu kinachokufanyia kazi. Ukiweza kuwa na mfumo, ni kitu ambacho sio unachokifanya, ni kitu ambacho unakijenga chenyewe kinaanza kukufanyia kazi. Ukijenga mfumo sahihi leo, unapunguza mateso ya kesho. Kitu ambacho sasa hivi mimi nawekeza nguvu kubwa sana ni kutengeneza miundombinu ambayo na uhakika kabisa baada ya muda inaanza kuniletea cash flow. Cash flow inaniletea pesa. Sasa hivi tunawaza kwamba kila upande ambao tumeona kuna potential kuuza mboga tuweze kufanya installment ya bustani zetu katika hayo maeneo. Tushakamilisha research zote, kilichobaki sasa ni kufanya tu installation. Ndio maana wewe pia kama uko serious, huo mkakati kwenye majira mapya unakuhusu. Mwisho kabisa, miradi inahitaji nguvu, miradi inahitaji nguvu, lakini mifumo inahitaji akili. Ndio maana tunasema kuna tofauti kati ya mtu ambaye tunasema kuna tofauti kati ya mtu ambaye anapanda bila mpangilio na mtu anayepanda kwa mkakati. Ndugu zangu, mimi nimefikia mwisho. Hongereni sana kwa kushiriki katika somo letu la part 2. Bado tuna safari tena kukamilisha masomo yetu mawili ambayo yatabakia ili kuweza kutukamilishia somo ambalo linasema miradi ya nyumbani inaweza kutupatia kipato, uhuru na chakula salama. Jambo la msingi ni moja tu, haitakuwa na maana yoyote kwa wewe kusikiliza na kufurahi pasipo kuchukua hatua. Hakikisha unachukua hatua. Mungu aliyekupatia muda wa kusikiliza somo hili ana sababu na wewe, usimwangushe. Usimwangushe. Okay, ungependa tukushike mkono na sisi hatua kwa hatua, tumepini hapo Kwenye skrini yako namba yetu ya WhatsApp 0761825808. Andika neno program, tutashare na wewe utaratibu wa program zetu. Tukiona una vigezo vya kufanya kazi na wewe, tutafanya kazi na wewe. Kama umekosa baadhi ya masomo ambayo tumefundisha, nenda YouTube, tumeandika Profitable Farm TZ. Hiyo akaunti yetu iweze kuifuatilia, itakusaidia kupata masomo ambayo umeyakosa. Lakini jambo la msingi, tutumie ujumbe kwenye WhatsApp tuweze kushare na wewe program zetu, kisha baada hapo tuone kama tunaweza tukafanya kazi pamoja. Mimi niwatakia wakati mzuri. Asanteni, asanteni wote ambao mme appreciate, nimeona message zenu, lakini naamini kabisa kuna jambo ambalo linabadilika kwa kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Tukutane katika kipindi kijacho. Enjoy.